Mwambie malango ya Sayuni. Kwa hiyo nilikwambia kwamba Mungu anakushikanisha kutumia vitu vya kimwili ili uweze kugrab, ili uweze kupata, kupokea, kushika mambo ya kiroho. Sawa eh? Ili uweze kufanyaje? Yaani ile attention yako, imani yako. Kwa hiyo walipewa ardhi, promised land, nchi ya ahadi, okay, ya kimwili, sawa, kwa njia ya imani, ili kwamba wanaporithi, wanapokanyaga kwa njia ya imani tayari wamefanyaje? Wamerithi na ile ya Eish. Bwana apewe sifa. Ndio maana Abraham baba yetu baada ya kukanyaga, bado akafanyaje? Baada ya kukanyaga nchi ya ahadi ya kimwili, bado akanatafuta ya kiroho. Haleluya. Kwa Bwana anayapenda malango ya Sayuni kuliko nini? Maskani zote za Yakobo. Maana yake kwamba Mungu ukilinganisha anachokipenda, haipendi, yani ukilinganisha kipaumbele chake kati ya Yerusalemu unaiona pale, anaipenda, lakini haizidi Yerusalemu ya mbinguni, haizidi Sayuni, haizidi Mount Zion, malango ya Sayuni. Malango ni nini? Tunaingia sasa malango ya Sayuni. Malango ni nini? Kabla tujaingia kwenye malango ya Sayuni, okay? Malango ni nini? Kwa sababu ukielewa malango utaelewa malango ya Sayuni. Sayuni si umeielewa? Lango ni nini? Okay? Lango ni nini? Mathayo 18:16, mtu anisomee. Matthew 18:16. Matthew 18:16. Mathayo 18:16. Mtu anisomee haraka haraka. Thank you Jesus. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Haraka kwa sababu ya time, time, time. Hallelujah. Nisome ya kwangu, eh? Mathayo 18:16. Nami nakwambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hataliweza. Nimesoma tayari. Amen. Si ndio nasema hivyo? Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Umesikia hapo? Imetajwa nini? Milango ya kuzimu au malango. Sawa eh? Tupo wote. Nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haita. Aha, kwa maana yake kwamba milango inahusiana na ushindani. Okay? Sawa eh? Milango ya kuzimu haitaishinda. So meaning kwamba lango, okay, au milango, sawa, is power. Okay, authority. Ni nguvu, mamlaka. Okay? Na kazi za ulimwengu unaohusika. Kama anasema milango ya kuzimu, maana yake kwamba kazi za kuzimu, kazi za giza. Sawa eh? Nasema tena, lango au malango. Sawa, ukisema malango ya giza, malango ya kuzimu, maana yake kwamba kazi za kuzimu, nguvu za kuzimu. Sawa eh? Mamlaka ya kuzimu. Kwa hiyo nitalijenga kanisa langu na nguvu, mamlaka na kazi za giza hazitaiweza. Bwana apewe sifa. Hallelujah. So in the same vein, kwa maana hiyo hiyo, akisema malango ya Sayuni, ana maana kwamba power, authority and the works of righteousness. Nguvu, mamlaka na kazi za haki, kazi za Mungu, kazi za nuru. Bwana apewe sifa. Maana yake kwamba Mungu anapenda kazi, okay, za Sayuni, malango ya Sayuni kuliko maskani zote za nani? Yakobo. Maana yake kwamba Mungu akiangalia kwenye Agano la Kale, sawa, na Agano Jipya, anachagua Agano Jipya. Haleluya. Pamoja na shughuli zote za kiroho alizokuwa anazifanya Agano la Kale, very costly, za gharama sana, lakini Mungu anachagua malango ya Sayuni? Haleluya. Anachagua nini? Malango ya Sayuni. Kwa nini Mungu achague malango ya Sayuni? Kwa sababu pale ndipo ambapo hizi peculiar treasure, hazina yake yenye maana iko pale, kupitia kafara yenye thamani ya mwanae Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu alitoa anachokipenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwamba kile alichokipenda sawa akakitoa, maana kwamba ile kazi ambayo imeenda kufanya kutokana na ile sadaka aliyoitoa ndo kazi ya muhimu kwake. Peculiar treasure. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anazipenda kazi za Sayuni kuliko kazi za miji ya Yakobo, Agano la Kale. Amen. Hiyo ni Zaburi ya 87 mstari wa pili. The Lord loves the gates of Zion more than all the dwellings of Jacob. Mungu anayapenda malango, okay? Anapenda kazi, okay, za haki za Sayuni kuliko. Bwana apewe sifa. Let's go back, tuende kwenye Zaburi ya 87. Sema e Bwana asante. Sema e Bwana asante kwa kupenda, kwa kupenda, kwa kupenda Sayuni na kunipenda mimi na kuniweka pale ambapo unapapenda. Haleluya. Zaburi ya 87 mstari ule wa pili, nitarudia tena. Psalm 87 verse 2. Bwana ayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Mstari wa 3, umetajwa kwa mambo matukufu, e mji wa Mungu. So it means this city, huu mji umetajwa kwa mambo matukufu. Mambo yake ni makubwa makubwa, sio mambo ya huzuni, sio mambo ya kukatisha tamaa, sio mambo ya kurudisha nyuma, sio mambo ya hasara. Umetajwa huu mji kwa mambo matukufu. Kwa kila ambaye yupo katika huo mji ni mtu ambaye ameitwa katika mji wenye utukufu. Ndio anasema nitakapoijenga Sayuni ndipo ambapo utatokea katika utukufu. May the Lord bring us to that glory. Mungu atuweke katika huo utukufu. Anasema mambo matukufu yanaongelewa juu yako, e mji wa Mungu. Mambo matukufu. I speak glorious things in your life. Natamka mambo matukufu kwenye maisha yako. Yawe mambo matukufu katika fedha zako kuanzia siku ya leo, katika ibada hii. Yawe mambo matukufu katika uchumi wako, yawe mambo matukufu katika afya yako, yawe mambo matukufu katika maisha ya kiroho, yawe mambo matukufu katika elimu yako, yawe matukufu kwenye ndoa yako, yawe matukufu katika familia yako, yawe matukufu kila eneo la maisha yako. Pokea mambo matukufu in the name of Jesus. Huu ni mji wa shuhuda. Haleluya. Huu ni mji wa shuhuda, umejaa shuhuda, mambo matukufu yanaongelewa juu yako. Haleluya. It means, maana yake kwamba wewe una mambo ambayo ni matukufu yanaongelewa juu yako. Una mambo matukufu yanaongelewa juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ameandaa mambo ambayo hayajaonekana kwa macho, hayajaingia kwenye masikio ya watu wala kwenye mioyo ya watu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wale ambao wanampenda. Oh. Sema asante Bwana. Sema asante Bwana. Umetajwa kwa mambo matukufu, e mji wa Mungu. Anasema nitataja Rahabu na Babeli miongoni mwao wanaonijua. Haleluya. Nitawataja wale ambao wananijua. Tazama Filisti na Tiro na Kushi, yuko kote kote, ana watu sehemu zote. Anakutajia jinsi ambavyo analoketi Sayuni. Amen. Kwamba kila mtu ambaye yuko katika kila nchi anao watu wa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Tazama Filisti na Tiro na Kushi, huyu alizaliwa umo siku alipookoka. Haleluya. Naam, mtaarafu Sayuni, mintarafu Sayuni itasemwa, juu ya Sayuni itasemwa, huyu na huyu alizaliwa humo, na yeye aliye juu ataufanya imara. Haleluya.
Bwana atahesabu awaandikapo mataifa, huyu alizaliwa umo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atahesabu awaandikapo mataifa. Anawaandika wapi? Katika kitabu chake. Amen, kwamba huyu alizaliwa umo, huyu alizaliwa pale. Bwana Yesu asifiwe. So it means for you to be in Zion, kwa wewe kuwa Sayuni lazima kuwe na mambo matukufu kwenye maisha yako. Lazima kuwe na mambo matukufu kwenye maisha yangu. Hallelujah. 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 Sema malango ya Sayuni. Niataje nisiataje? Naona muda umekwisha. Nitaje nisiataje? Sema asante Bwana kwa neno lako siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante e Bwana, asante e Bwana, asante e Bwana. Haleluya. Na wangapi wanafahamu Nehemia? Nehemia. Nehemia, Nehemia. Kuna kitabu kinaitwa Nehemia. Sija kwamba umemuona kwa macho. Kitabu kinaitwa Nehemia. Haleluya. Au mtu fulani anaitwa Nehemia. Bwana apewe sifa. Okay, kama nikwambia wangapi wanamfahamu Musa au Paulo, maana kwamba umeshaona kwa nini. Kumfahamu ni kusoma. Yani this is what I mean. You can read and know the guy. Unaweza ukasoma na ukamjua mtu, si ndio? Hii ndio maana yangu. So umemuona kwa macho, usiwe kimwili hivyo. Haleluya. Yes. Unafahamu kitabu cha Nehemia? Okay. Now, Nehemia ni mtumishi ambaye Mungu amemweka kwa ajili ya kuelezea, okay, how Zion is, Sayuni ikoje. Bwana apewe sifa, na malango yake. Okay? Walipochukuliwa utumwa, okay, kwenda utumwani, Nehemia akawa amekaa anasave kwenye ikulu ya mfalme bila shida. Lakini ndugu wakatoka Yuda kule kwenye mateka, maana walichukuliwa mateka wakatawanywa, wengine wakabaki kule waliosalia, wengine waliuawa. Okay, akauliza wale waliokuwa wamebaki mateka, wametoka kwenye mateka kule, wamekuja kumtembelea Nehemia. Akauliza habari ya ndugu zake wanaendeleaje? Okay, how are they, wanaendeleaje? Wale walivyokuja wakampa habari, wakamwambia tumetoka huko lakini mambo ni mabaya, hapajakaa vizuri. Nini kimetokea? Tumekuta mji umechomwa moto. Okay? Malango yamechomwa moto, kuta za Yerusalemu zimebomolewa, watu wako kwenye mateso. Oh. Nehemia, kwa Nehemia mlango wa kwanza, hapo hapo akaanza kuhuzunika, akaanza kuomboleza. Why Lord? Kwa nini hivi Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuchukua mpaka kibali kwa mfalme. Okay, maana yuko utumwani, akachukua kibali aende akatembelee naye aone kilichotokea Yuda. Bwana apewe sifa. Akakuta kweli, alivyoenda kutembea akakuta mji umechomwa moto, malango yamechomwa, kila kitu kimeharibiwa, kuta zimeanguka, watu wako kwenye mateso. Haleluya. Ikamuuma Nehemia, akaomba ruhusa na kibali kwa mfalme. Na kusamalizia, okay, na wewe uende kusoma kwa sababu ya muda. Amen. Maana nikasema nikianza kusoma hapa tutatoka usiku. Akatumwa, akapewa kibali ili aende akajenge, okay, kuta za Yerusalemu zilizoanguka na malango yaliyochomwa moto, ili warejeshe Yerusalemu katika utukufu wake. Bwana apewe sifa. Hii ina maana kwamba, okay, kuchomwa moto, kuharibiwa kwa kuta za Yerusalemu kulikuwa ni kuondolewa kwa utukufu wa Yerusalemu. Bwana apewe sifa. Tafsiri yake ni nini? Anaposema Bwana anapenda malango ya Sayuni, maana anapenda kazi za Sayuni, anapenda kazi za haki. Amen. Kwa hiyo Nehemia alivyoona Yerusalemu imebomolewa, kuta zake pamoja na malango kuchomwa moto, ikamuuma. Maana yake nini? Akawa na shauku na kazi ya Mungu na nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Tunatakiwa tuwe na moyo kama wa nani? Nehemia. Bwana apewe sifa. Uwe na shauku na nyumba ya Mungu.
Unajisikiaje pale ambapo unaona kazi ya muamini mwenzako, ndugu yako katika Kristo imeharibika? Bwana apewe sifa, kwa sababu mafanikio ya ndugu yako ni mafanikio ya Yerusalemu, ya Sayuni. Bwana apewe sifa. Nehemia akaomboleza. Unatakiwa uwe na moyo namna hii ukimwona ndugu aendi kanisani, ndugu asali, ndugu afanyi yaliyo haki, ndugu anarudi nyuma kiroho. Amen. Ujue nini? Kuta zake zimeharibiwa, malango yake yamechomwa moto, wokovu wake umetikiswa. Bwana apewe sifa. Na wewe kama Nehemia, wept for him. Lia kwa ajili yake, lia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Nehemia akaamka kwa ujasiri akaenda kuomba kibali cha kujenga tena kuta za Yerusalemu na malango yake ambayo ilibomolewa. Maana kwamba Yerusalemu iliondolewa utukufu, ikawa katika reproach, ikawa katika aibu. Lakini Yeremia akasema haiwezekani. Wakati mimi nipo macho ninaona ukuta wa Yerusalemu umeanguka, utukufu wa Yerusalemu umeondoka, naona kanisa utukufu wake umeondolewa, nitasimama na kurejesha utukufu wa Bwana, nitasimama na kurejesha kazi za Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikasema Nehemia akaanza kujenga kuta za Yerusalemu pamoja na wenzake ambao walikubaliana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanza kujenga kwao, wakaanza kujenga malango yaliyobomolewa na kuchomwa moto. Na haya malango yalikuwa ni malango ya mji wa Yerusalemu ambayo ni kiwakilishi cha Sayuni. Nimekwambia Mungu, kama nilivyokuambia promised land au nchi ya ahadi, ilikuwepo ya kimwili na ipo ya kiroho. Kwa hiyo unavyoona Yerusalemu, okay, na malango yake, sawa? Ile Yerusalemu unapoona malango yake ni ya kimwili, lakini tipiko yake au kweli yake ipo katika roho ambayo ni Sayuni. Kwa malango yote ambayo yapo Yerusalemu, amen, yako 10, 10 gates. Inaitwa 10 gates of Zion. Malango 10 ya Sayuni. Bwana apewe sifa. Yaliyopo kule Yerusalemu ndio yanawakilishwa na malango ya Sayuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo malango, okay, yalipobomolewa waliondolewa utukufu wao. Sawa eh? Maana yake kwamba ili nyumba ya Mungu, ili mji wa Mungu uweze kusimama, amen, lazima malango yakapate kuwepo. Haleluya. Lazima kazi za Mungu ziweze kusimama. Lango la kwanza, sema lango la kwanza. Lango la kwanza la Sayuni. Haleluya. Nehemia mlango ule wa 3 mstari wa kwanza. Hatutamaliza leo, hii ni part 1. Bwana Yesu asifiwe. Lango la kwanza, pengine nitataja mawili au matatu Mungu atakaponiwezesha. Nehemia mlango wa 3. Hallelujah. So this is a set pattern for Zion. Hii ni mpangilio wa Sayuni. Amen. Lango la kwanza, Nehemia 3 mstari wa kwanza. Anasemaje? Umeshafika? Anza kusoma Nehemia mlango wa 3.
Nehemia mlango wa 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ndipo akaondoka Eliashibu kuhani mkuu pamoja na nduguze makuhani, wakalijenga lango la kondoo,
Yes. Wakalijenga, sema lango la kondoo.
lango la kondoo.
Kwa lango la kwanza la Sayuni ni nini? Lango la kondoo. Kama unaandika, andika, andika lango la kondoo, the sheep gate. Bwana Yesu asifiwe. What is the sheep gate? Lango la kondoo ni nini? Okay. Kimwili katika hili lango ndipo ambapo kondoo kwa ajili ya kafara, dhabihu au sadaka walikuwa wanapita hapo. Sawa eh? Kondoo wote kwa ajili ya kafara, dhabihu walikuwa wanafanyaje? Wanapita kwenye hilo lango kwa ajili ya kutolewa sadaka kwa Mungu. Inaitwa sheep gate. Tupo wote? Haleluya. Inawakilisha nini kwetu sisi kama Sayuni? Maanake kwamba lango la kwanza kabisa, lango la kwanza kabisa la mtu kupita ni yeye kuwa kondoo. You are supposed to become a sheep for sacrifice. Kondoo kwa ajili ya nini? Dhabihu.
Wewe sio kondoo mnyama, okay? Lakini kondoo anatumika kutokana na sifa zake. Amen. Sifa ya kondoo ni submission. Okay? Utii. Lango la kwanza kabisa. Hallelujah. Okay, nimekwambia malango yalivyobomolewa, okay, ya Yerusalemu. Sawa, eh? Pamoja na kuta kuanguka, kuharibiwa kila kitu. Inawakilisha nini? Kuondolewa kwa utukufu. The falling of the glory. Na kujenga maana yake nini? Kudhihirisha utukufu. Kwa hiyo malango ya Sayuni yapo kwa ajili ya nini? Kudhihirisha utukufu. Kwa hiyo yoyote ambaye anakuwa kondoo, amen, anakuwa mtii, anapita katika hili lango, sheep gate. Bwana Yesu asifiwe. Huyo tayari anaingia katika kiwango cha utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi utukufu hauonekani. Kwa sababu gani? They have failed to become sheep. Wameshindwa kuwa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji utukufu, tunahitaji maisha ya utukufu, lakini kwa sababu gani? Hatupati utukufu kwa sababu hatuishi maisha ya kondoo. Na ukisikia kondoo ujue ni kwa ajili ya sadaka. Waebrania 12, Warumi 12 mstari wa kwanza asema, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Bwana, ndio ibada yenu yenye maana. Until you pass through the sheep gate, mpaka upite kwenye hii lango la kondoo, hautaona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And every sheep must have a shepherd. Na kila kondoo lazima awe na mchunga. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kondoo yote ambaye anaweza akajichunga hata siku moja. Haleluya. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanafeli au wanashindwa kuonyesha utukufu wa Mungu katika hili lango. Kwa sababu gani? They have not submitted. Hawajajitiisha kufuata mchungaji anasemaje. Haleluya. Mungu anayapenda malango ya Sayuni. Anayapenda malango ya Sayuni. Ukianza tu lango la kwanza kabisa ni la wewe kuwa kondoo. Submission. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo wangu huisikia sauti yangu na kunifuata. Unasikia? Husikia sauti yangu na nini? Na kunifuata. You are not a sheep. Wewe bado hujawa kondoo mpaka umetii. Haleluya. Sema asante Yesu. Sema asante Bwana. Napokea roho ya utii. Napokea roho ya utii katika maisha yangu. Katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu maisha ya utukufu yanaanza na ninapokuwa mtii. Ninapokuwa mtii katika jina la Yesu. Na maana gani? Na maana gani? Unajua mpango wa Mungu kwenye maisha yako, kusudi la Mungu kwenye maisha yako analo yeye, analijua. Na ndani ya mpango wa Mungu ndio Mungu amekuwekea nini? Utukufu. Kwa hiyo unapoongozwa na Mungu, unapomfuata Mungu, okay, unafuata plani zake, unafuata mipango yake. Katika kufuata mipango yake, kile ambacho amekiweka kwenye mipango, amen, kinadhihirika. So you manifest the glory at the sheep gate. Unadhihirisha utukufu wa Mungu katika lango la kondoo pale ambapo unatii, you submit, not doing otherwise. Umenisikia vizuri? Sehemu muhimu sana ambayo wengi wanafeli, wanashindwa kuwa nini? Watii. Haleluya. Kwenda kanisani, kusoma neno la Mungu, kusali, yale yote ambayo unaambiwa kuyafanya, amen, ni sehemu ya wewe kudhihirisha utukufu katika lango la kondoo. Na wengine wanasema, okay, kuna watu wengine wanapenda kujiongoza wenyewe. Sema, mimi naongozwa si na Roho wa Mungu. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Mimi naongozwa na Roho wa Mungu. Okay? Hapo tayari ana mkwaruzo na kanisa. Anajifanya sasa yeye ndio. Haleluya.
Hao sio kondoo, hao ni mbwa. Biblia inasema nje wako mbwa. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Yesu mwenyewe amesema nje wako mbwa. Kwa hiyo sio kasafiri na watukana watu au na kutukana, sikutukani. Unaposhindwa kuongozwa, wewe sio sheep, you are a dog. Dog, dog, mbwa, mbwa ndo anajiongoza mwenyewe. Anaenda huku, anarudi huku, anaenda huku, anarudi huku. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanya mchezo na kung'ata. Lakini sije kusikia kondoo ameng'ata. Hello? Hello? Pokea roho ya kuwa kondoo. Pokea roho ya kutii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unapotii utakula mema ya nchi. Unapotii utakuwa katika utukufu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Lango la pili. Yaani hata hii speed naenda nao ni kali sana. Itakiwa tukae hapo siku nzima kwenye hilo lango. Hallelujah. Lango la pili, Nehemia 3 mstari wa 3. Soma.
Nehemia 3 mstari wa 3 inasema, na lango la samaki wakalijenga wana wa Senaa.
Sema lango la samaki. Inaonekana majina mabaya mabaya. Si ndio eh? Yaani vitu, unajua ukisoma Biblia vitu hivi ndio watu hawataki kusoma. Lango la samaki. Yaani hauelewi, unaona kama inakuboa, lango la samaki la nini sasa mimi? Si ndio eh? Lakini na muhimu kama lango la kondoo lilivyo. Sema, soma tena mstari wa 3.
Inasema, na lango la samaki wakalijenga wana wa Senaa. Wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake.
Umesikia? Sema lango la samaki. Haleluya. Lango la samaki. Hii ni lango la pili, second gate. Sawa eh? Haya yote yanakuhusu wewe. Umeona lango la kwanza la kondoo eh? Na la pili pia linakuhusu, lango la samaki. Haleluya. Baada ya kupita katika lango la kondoo na kuwa mtii na kusubmit, amen, unaingia katika lango la samaki. Lango la samaki ni eneo la kuvuna nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la nini? Kuvuna nafsi. Haya, fungua Mathayo. Mathayo 4:18 na 19. Anasemaje?
Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 15 na 16. Biblia
Mathayo 4:18 19, 18 19.
inasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Sheep gate. Lango la samaki. So you after going through the sheep gate, baada ya kuingia katika lango la kondoo, okay, unafanywa kuwa mvuna nafsi. Sikia, anasema nifuateni. Kondoo asikia sauti yangu na kunifuata. Sawa? Mpaka umekuwa trained kumfuata, huwezi kuwa soul winner. A sheep is a soul winner. Kondoo ni mvuna nafsi. Okay? Nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Walikuwa wanavua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana, nisaidie. Nisaidie katika lango hili kuweza kuishi maisha ya mvuna nafsi. Maisha ya mvuna nafsi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jinsi gani ya kuwa mvuna nafsi? Amesema nifuateni nami nitawafanya. Okay? Sawa? Nifuateni nami nitafanya, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Hallelujah. As a Christian, kama Mkristo, kuvuna nafsi sio jambo la kuchagua. Sawa? Ni jambo la lazima. It's not an option. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Linakuwa kwako gumu kwa sababu bado hujawa kondoo. Bado hujapita kwenye lango la kwanza. Mpaka upite kwenye lango la kwanza umekuwa kondoo, kuvuna nafsi haitakuwa shida kwako. Sheep gate will not be a problem to you unless, I mean fish gate will not be a problem to you unless you qualify from the sheep gate. Fish gate haitakuwa shida kwako mpaka umeweza kuwa mtii kwenye sheep au kwenye lango la kondoo. Nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana, kuanzia leo, kuanzia sasa, napokea, napokea, napokea roho ya utii, neema ya utii ya kufuata, nami kuwa mvuna nafsi katika jina la Yesu. Na unaweza ukasema kuvuna nafsi, kuvuna nafsi. Kuvuna nafsi ni hatari. Amen. Ndio kunafanya utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Danieli mlango wa 12 anasema wale watu ambao wamewaleta kwa Bwana, wamewafanya watu wengi kuwa katika haki, watang'aa. Watang'aa. Kung'aa maana yake utukufu. Tunapungukiwa na utukufu kwa sababu gani? Hatuvuni nafsi. Na kuvuna nafsi, okay, sio mzigo. Fanya kwa kupenda. Hallelujah. Anytime. Mimi kila wakati natembea na peperushi vyangu. Okay? Navyo ukinisearch ninavyo. Natembea navyo kwenye begi. Nikifika sehemu nakuwa tayari kwa wakati unaofaa usiofaa. Anytime, even in the morning, hata asubuhi. Nimeenda sehemu, nimefika nakuta watu pale, I see light, naona nuru hapa, toa peperushi, I give. Bwana apewe sifa. Iwe Jumatatu, iwe Jumanne, iwe Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, anytime, any day. Bwana Yesu asifiwe. So be a soul winner, uwe mvuna nafsi. Okay? Danieli 12 tusome, tuone utukufu wa Mungu unapowazukia ili kila mmoja aweze kupokea.
Kitabu cha Daniel sura ya 12 mstari wa 3. Biblia inasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Pokea kung'aa kwa jina la Yesu. Pokea kung'aa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Lango la tatu, Nehemia 3:6. Lango la tatu, Nehemia 3:6.
Nehemia sura ya 3 mstari wa 6 inasema, na lango la kale wakalifanyiza Yoyada mwana wa Pasea na Meshulamu mwana wa Besodea akazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake.
Sema lango la kale. Lango la tatu hilo. Ina majina mabaya mabaya, eh? Lango la kale haeleweke. Lango la kale ni lipi? Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu ambayo, anyway, tusome kwenye Mithali kwanza ndio tutaelewa. Mithali 22, 28 na 29. Mithali 22, 28 na 29. Mithali 22.
Mithali sura ya 22 mstari wa 28 na 29. Neno la Bwana linasema, usiondoe alama ya mpaka wa zamani
Hapo hapo. Usiondoe nini? Alama ya mpaka wa zamani.
Uliowekwa na baba yako.
Uliowekwa na baba yako. The ancient, hallelujah, landmarks. Uliowekwa na nani? Baba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Hallelujah. Kwa hiyo old gate au lango la kale linahusisha au linahusiana, okay, na misingi au msingi wa neno la Mungu. What do I mean, na maana gani? Kwa mfano kama tunaposoma baba zetu wa imani kina Ibrahim, Isaka na Yakobo, amen, wana ancient landmarks, yani wana mambo ya kale, wana imani zile ambazo walitendea kazi. Bwana apewe sifa. Manabii, okay, neno la Mungu linasema tumejengwa katika misingi ya manabii, okay, na Torati, si ndio? Tumejengwa katika misingi. Kwa hiyo old gate au lango la kale linahusisha mafundisho, okay, ya awali, msingi wa Mkristo au muamini. Kwa hiyo baada ya kupita kwenye fish gate, Baada ya kupita katika lango la samaki, amen, mtu baada ya kuokoka anaingia katika mafundisho ya awali, katika mafundisho ya neno la kweli. Haleluya. Mwamba wangu wa kale. Bwana Yesu asifiwe. Lango la kale, kwamba kuna mambo ambayo yamewekwa, unayakuta pale misingi. Pasipo kusimamia hiyo misingi utaweza katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Wow. Piga makofi kwa Bwana. Hongera sana. Ni somo refu. Amen. Lakini kwa siku kufika mpaka hapa kwenye lango la tatu, usihofu, malango yaliyobaki yote yale saba wala sio magumu, mepesi tu. Amen. Lakini watu wengi wanapata shida na matatizo kama Wakristo na maisha yao hayana utukufu. Kwa sababu gani? Wanaruka malango. Hawataki kukaa kwenye lango la kale, hawataki kujifunza. Okay? Usipojifunza kanuni za Mungu, kanuni za ufalme wa Mungu, maisha yatakuwa na shida. Maisha yatakuwa na utukufu, yatakuwa ni maisha ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unapata msingi. Mtu baada ya kuokoka anatakiwa ajengwe katika neno la msingi. Kama umeescape au kama umekimbia na kutoroka ufahamu imani, ufahamu neno la Mungu, utapata shida. So many problems, matatizo mengi katika Wakristo yanatokana nini? Kutopata mafundisho ya msingi, kama nilivyokuambia hapo awali. Unakumbuka nilikwambia tulipokuwa tunaongea mambo ya maji, vitambaa, nini? Hiyo yote inatokana nini? Watu kutokaa katika nini? Old gate, katika lango la kale. Hawapati mafundisho. Bwana apewe sifa. Unatakiwa upate mafundisho ambayo atakuwekea msingi wa kusimama. Ancient landmarks. Usiziondoe kazi za kale. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 12, I believe. Okay? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maisha yako yamejengwa katika msingi. Jenga maisha yako katika msingi wa kiroho. Hakuna sehemu ya kuruka. Mafundisho lazima yawepo. Lazima ufundishwe. Lazima usikie neno ambalo unalisikia lifanyie kazi. Endelea kujengeka katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanataka waende tu Ukristo bandia, Ukristo wa nimeokoka, nimeokoka. Hapana. Hallelujah. If you are not prayerful umeokoka, haikusaidii kitu. Kama una neno umeokoka, haikusaidii kitu. Ukristo sio kibandiko, lazima kuwe na udhihirisho wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Yale ambayo unafundishwa, amen, ni kwa ajili ya Mungu kudhihirika kwenye maisha yako. Hallelujah. Kwa lango la kale lina neno la Mungu. Okay? Na Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili mlango ule wa 3 mstari wa 18, kama tukitazama utukufu wa Mungu kama vile katika kioo. Okay? Tukiutazama utukufu wa Mungu kama vile katika kioo, tunabadilishwa. Okay? Kufananishwa toka utukufu hata utukufu katika mfano ule ule ambao tumeuona. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu, unapokaa katika neno la Mungu linakubadilisha kwenda katika utukufu. Ndio faida ya mafundisho ya katika lango la kale. Unafundishwa katika lango la kale na kugeuzwa na kubadilishwa. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mkapate kufanywa upya. Haleluya. Mkapate kufanya upya. Msiishi maisha ya wanadamu, ishi maisha ya utukufu. Kwa hiyo katika lango la kale kuna maisha ya kubadilishwa. Hapo ndo mtu anajengeka, hapo ndipo mtu anakuwa na nguvu, hapo ndo mtu anaanza kuwa supernatural au mtu asiye wa kawaida, kama nilivyokuambia hapo awali, mtu wa miujiza, mtu wa ishara, mtu ambaye ana asili ya Mungu, mtu ambaye hana woga, mtu ambaye hana hofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa taarifa yako tutarudia tena. Okay? Tutarudia tena. Hii old gate haijaingia vizuri. Sawa? Ndio maana unakuta kuna vitabu vya muamini wangapi anavifahamu, washasoma? Amen. I had one here. Okay. Hichi sijakibana vizuri lakini nitakuja kukibana vizuri. Haleluya. Hii ndio old gate. Sawa? Halo? Hii ndio nini? Old gate, lango la kale. Pale ambapo mtu baada ya kuokoka anakaa Misingi ya neno la Mungu. Okay? Na kuweza kuelewa principle, kanuni za Sayuni zikoje. Na anabadilishwa toka katika mwanadamu wa kawaida au mtu wa na utu wa zamani, anakuwa na utu mpya, anaonekana kama jinsi ambavyo Kristo yupo. Utukufu wa Mungu umemzukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutarudia hili darasa. Haleluya. Tutarudia hili darasa mpaka kila mtu abadilike. Bwana Yesu asifiwe. Lango la kale, the ancient landmark. Msiondoe nini? Haleluya. Sasa watu wengi wanatoroka hapa, alafu wanataka kwenda kufanikiwa kwenye maisha. You never, huwezi kufanikiwa. Lazima umjue Mungu. Haleluya. Na wangapi wamesoma hii? Tunarudia tena praise team, praise team. Nafahamu hii. Haleluya. Zaidi zaidi ni Yesu nijue
Pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi,
zaidi, zaidi,
zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Nani alikuwa ananisomea Nehemia? Nehemia 3 mstari wa 13, soma. Nehemia 3:13. Anasemaje? Nehemia 3:13. Shafunga Biblia. Sifunge Biblia.
Kitabu cha Nehemia sura ya 3 mstari wa 13 inasema, lango la bondeni wakalifanyiza Hanuni, nao wakaao Zanoa wakalijenga, wakaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake, na huo ukuta wa dhiraa 1000 mpaka lango la Jaa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema lango la taja, umesoma sasa hivi. Lango la bondeni. Lango la bondeni. Majina yake ni mabaya mabaya. Hilo ni la nne hilo. Lango la wapi? Bondeni. Now lango la bondeni linawakilisha nini? Valleys of life, troubles, changamoto za maisha. Bwana asifiwe. Sikutaka kuliacha hilo kwa sababu ni muhimu. Baada ya kuokoka, okay, umekuwa sheep, umekuwa kondoo. Sawa eh? Tupo wote. Fish gate. Okay, mvuna nafsi. Mambo si mazuri ukiokoka kuna furaha eh? Unafurahi kuokoka, si ndio eh? Haya, umeenda kwenye mafunzo ya awali. Kumbe unafundishwa mafunzo ya awali ili uwe imara, uandaliwe kwa ajili ya nini? Lango la bondeni, ambapo kuna changamoto za maisha. Ndio maana usipopita kwenye msingi unakuta watu wengine wanasema, mbona kabla sijaokoka nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa hivi, mbona baada ya kuokoka mambo hayaendi vizuri? Haleluya. Watu wengi wanataka kuacha wokovu wakifika kwenye nini? Lango la nini? Bondeni, kwa sababu katika bonde kuna nini? Majaribu. Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Okay? Alafu mstari mwingine anasema, ijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Haleluya. Kwa sababu gani? Yu pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Umevitoa wapi? Old gate.
Katika lango la kale. Kwa usipopita kwenye lango la kale utakwama kwenye lango la bonde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika lango la bonde pale ndipo ambapo unatengenezwa kuwa patient, kuwa na stamina, kumwamini Mungu. Yani unatestiwa, unajaribiwa, je, hii product au hii zao ambayo limetengenezwa au bidhaa hii, je, kweli ni bidhaa ya Mungu? You are tested with fire. Unapimwa kwa moto. Kama hujasimama imara unauacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sio kwa ajili ya Mungu kututesa, kwa sababu katika mateso ndipo ambapo utukufu wa Mungu unadhihirika. Haleluya. Asema mateso haya muda mfupi hayawezi kulinganishwa na utukufu ambao unakuja. Kwa hiyo valley gate, okay, lango la bonde kila mtu analipitia hapa. Hebu muangalie jirani yako, mwambie hongera, upo mpaka hapa sasa hivi unapitia lango la bonde. Mwambie utakaa hapo, yuko pamoja nawe, gongo lake na fimbo yake usiviache vikufariji siku zote za maisha yako. Siku zote za maisha yako utaona mema na fadhili za Bwana zikikufuata siku zote za maisha yako, kwa jina la Yesu. Haleluya. Wangapi wananielewa mpaka sasa hivi? Kwa haya malango yote, okay, ni kwa ajili ya utukufu. Anasema ataijenga Sayuni kama Nehemia alivyojenga. Okay, Bwana ataijenga Sayuni, atajenga lango la kondoo, lango la samaki, lango la kale, lango la, ndipo utukufu unadhihirika, ndipo ushindi unapatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Sema asante Bwana. Haijalishi napitia nini, ninaweza mambo yote katika Kristo anitie nguvu. Kwa jina la Yesu ninakuwa imara katikati ya majaribu. Nehemia 3:13 na 14 tena.
Nehemia sura ya 3 mstari wa 13 na 14 inasema, lango la bondeni wakalifanyiza Hanuni, nao wakaao Zanoa wakalijenga, wakaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake na huo ukuta wa dhiraa 1000 mpaka lango la Jaa.
Mpaka lango La tano hilo, lango la Jaa.
La Jaa.
Jaa maana yake nini? Jaa maana yake nini? Jaa. Jaa, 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 jaa. Jaa maana yake nini? Jaa maana yake? Hamjui jaa? Haya, tafuta kwa tafsiri nyingine. Jaa maana yake nini? Shambani mnawekaga nini? Jaa. Jaa ni mavi, mbolea. Haleluya, uchafu. Kwa hiyo lango la jaa ni lango ambalo uchafu ulikuwa unapitishwa, mbolea, mavi, useless things, vitu visivyo na maana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana unapopita katika lango la bonde, amen, mauchafu yanatoka. Haleluya, unasafishwa, unatakaswa. This is the sanctification area. Hii ni eneo la utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta mtu alikuwa ananungunika nungunika na manunguniko na kiburi huko. Haleluya. Mungu anamhambo au anamshusha kwa kumpitisha kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Anamfundisha, anampitisha kwenye majaribu, akimsafisha kama dhahabu ambayo inasafishwa ikipitishwa kwenye moto. Haleluya. Kwa utakuta kuna mauchafu yanatoka, kuna mauchafu unayaacha, yanapitia wapi? Katika lango la jaa, katika lango la uchafu. Bwana apewe sifa. Na ukitoka katika lango unakuwa na utukufu, unakuwa safi. Bwana Yesu apewe sifa. Oh my God, sema asante Bwana. Sema asante Bwana kwa kunitakasa na kunisafisha katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Niko tayari kutokea tena katika utukufu. Niko tayari kutokea tena katika utukufu. E Bwana, unaijenga Sayuni katika maisha yangu, katika maisha yetu. Maana yake utukufu umekaribia. Utukufu wa Bwana umenizukia kwa jina la Yesu.
Hebu piga makofi ya nguvu pale ulipo kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata mimi sijatarajia. Imagine tumefanya malango matano, tano, five, half of it. Mimi nilikuwa najua leo sitaji hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na katika kila lango kuna utukufu. Bwana anayapenda malango ya Sayuni. Bwana anapenda malango ya Sayuni. Anapenda unapokuwa kondoo. Anapenda unakuwa mvuna nafsi. Anapenda unaposikia mafundisho yake. Anapenda unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, maana yuko pamoja na wewe. Katika mateso ya Kristo Yesu ndipo ambapo utukufu wa Bwana unadhihirika. Anapenda unapopitia katika dhiki. Anapenda unapopitia katika tabu, maana katika tabu unaopitia, katika dhiki ambayo unapitia haiwezi kulinganishwa na utukufu ambao unakuja mbele. Mungu anapenda kile ambacho unapitia ili akudhihirishe, ili akutukuze katika jina la Yesu. Na kile ambacho unapitia, unaposafishwa unakuwa mtakatifu, unakuwa safi, unapita katika lango la jaa, unapita katika lango la jaa ukitoka ukiwa msafi kwenye maisha yako, ukiwa mtakatifu kwenye maisha yako. Shout hallelujah. Sema hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. For you to be a complete perfect Christian, kwa wewe kuwa Mkristo uliokamilika, kaa Sayuni, jifunze haya ninayokuambia. Lazima kila lango lipitie. Kama kuna lango uliruka kwenye maisha yako, amua mji wa kweli, nataka nipitie lango hili la kondoo. Sitaki kuacha lango la kondoo. Nataka niwe mvuna nafsi, nipite katika lango la fishi, katika lango la samaki. Nataka nipite katika lango la kale, old gate, nipate mafundisho ya msingi katika kitabu cha muamini, maana mimi ni muamini. Nataka nipite katika lango lingine la vale, la vale, la bonde, ili niweze kutoa makorokoro yote ambayo nimeshikilia kwenye dunia, ili niweze kusafishwa katika lango la jaa, nikapate kuwa Mkristo kamili katika jina la Yesu. Sema e Bwana, sema e Bwana, asante, nuru yako imenijia na utukufu wa Bwana umenizukia. Kama ulivyosema, utajenga Sayuni na malango yake, utajenga Sayuni na malango yake, utajenga Sayuni na malango yake, ndipo ambapo utatokea tena katika utukufu. Niko tayari kutokea katika utukufu kwa jina la Yesu. Niko tayari kutokea katika utukufu kwa jina la Yesu. Leo ni siku yangu ya utukufu. Leo ni siku yangu ya utukufu. Mimi ni mzaliwa wa Sayuni, mimi ni mkazi wa Sayuni katika jina la Yesu. Malango ya kuzimu hayataliweza, malango ya kuzimu hayataliweza kwa jina la Yesu. Omba pale ulipo, pray, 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 pray. Japaradia repekete sape shahila prekesete pelia repekelia shika. Ombea kila lango, ombea kila lango, ombea kila lango, ombea kila lango, ombea kila lango ulipitie, ombea kila lango upite. Be submissive, a submissive sheep. Rabasheketi limandarabo repekesedia. Ombea kila lango lina utukufu kwenye maisha yako, ukae katika hilo lango. Rabasetepe mandeleboshia mando sobrokose